Wasomali wengine wanaiba mali. Instead waende wa develop huko kwao, wanatutangazia vile wako na mali Eastleigh.
Wasomali wamesema wamekuwa kinyanyaswa hizi miaka zote.
Wanyanyaswe. Kama wewe si Mkenya unafanya nini Kenya? We don't want militias. Mandera. Al-Shabaab wanatengeneza camp, training site camp. How do you feel as a media person? Majina kamili naitwa Enoch Odhiambo, mjumbe mtarajiwa Embakasi East. Jana nilisikitika sana kuona gavana wa Mandera analia machozi inamtoka kwa sababu ile unyama ambaye anaona. Rigathi Gachagua alituambia kuna mahali inaitwa Jubaland na kuna Wasomalia wako hapo. Haijamaliza hata kuku hajameza mate leo. Tunaona gavana analia. Mashule zimeshaanza kukuwa occupied, kukuwa training sites za Al-Shabaab. We are not happy. Mimi kama incoming MP wa Embakasi East, I'm not happy. And we are going to call upon Gen Zs tutokeleze hii maneno. Hawa watu vetting lazima ifanyike, Mr. President. Tumejua tuko na Wasomali wa Kenya na Wasomali ambao si wa Kenya. Hawa ambao si wa Kenya lazima wafanyiwe vetting. Na nikishaingia huko, kitu ilinishangaza kwa parliament wametuangusha. Representation imetuangusha. Ule mtu ambaye ako na akili kwa hiyo parliament ni Babu Owino peke yake. Ndio maana mimi namsukuma aende governor. Kaunti ya Nairobi pate huyo maendeleo. Mimi nikishakuwa hapo kama mjumbe wa Embakasi East, hii unyama ambayo inafanyiwa kwa Wakenya itafanyika. Wasomali wengine wanaiba mali. Instead waende wa develop huko kwao, wanatutangazia vile wako na mali Eastleigh. Si mwende mjenge huko. Mbona mnaiba pesa huko? Mnakuja mnajenga huko. Charity begins at home. Tengeneza kwako kwanza ndio mkuja mturingie hapa. Na mimi kama Embakasi East incoming member of parliament, we are going to make serenity in that house. Hatuendi kuogopa. Mr. President, there are certain bills that in the second parliament, parliament yenye inakuja 2027, you have to go back to the drawing board because the minds which are coming there, we are not going to be corrupted. Hatutaona wa Mandera, governor analia, machozi inamtoka, the schools are captured. Alafu Wasomali wengine watajiri hapa wanatuambia ati wao ndio wanaown vitu kubwa hii Nairobi. Si mwende mtengeneze kwenu. Kazi yao ni kuiba na kuajiri wale ambao Burundi ndio wamejaza kwa nyumba na ma Uganda. I'm not happy as the incoming member of parliament of Embakasi East. The next parliament, we have to have serenity. That is why I'm calling upon the residents of Embakasi East. Stand strong, msitishwe. Nasikia mwingine ananiambia ati watakuja na magoons. Huku ndio kuna Goonland na huku ndio mimi niko. We are not going to be afraid. And in the next government, Chief Goon ako hapa. In the next government, parliament is not going to be compromised.
Yeah, hiyo ndio iko sawa hiyo. Kitu nimeuza kuuza hiyo mambo ya bure.
Somalia imekuwa red flag.
Wacha hata kama
Watoto wanateseka, ati hawezi enda shule. Mtu kutoka nchi ambaye haijulikani amekuja hapa Kenya, wanaweka mashule zetu zinakuwa training sites za Al-Shabaab. As an incoming MP, I'm not going to accept.
Embakasi East.
Embakasi East, I'm not going to accept. We must have serenity. Hizi bills zenye wabunge wanapass, mbunge mwenye ako na akili kwa hiyo parliament peke yake ni Mheshimiwa Paul Ongili Babu Owino peke yake na wengine wachache, lakini wale wenye masangwenya wanapewa pesa na president, wanasaini vitu ambazo hawajui. Nyinyi mnaenda kwenda nyumbani. You are going home. We are not going to relent. We are coming for you. The people have decided. Watu wamedecide mnaenda nyumbani. I'm telling you, it is high time mtoke kwa hizo mapositions, mrudi mtafute MCAs kwa ward zenu.
Mwadanganye, lakini saa hizi tumejanjaruka. And I'm calling upon Gen Zs. Hii maneno ya Mandera lazima tuingilie. If they are going to kill us, let them kill all of us. But hatuwezi ona part of Kenya is being neglected because ignorance of MPs. The president is right because he serves his interest. But wewe mbunge unakubali kupewa pesa. It is going to be business in the next parliament. Gen Zs, kama tuli manage kutoa finance bill, hawa wabunge waende nyumbani. Wakina Orwoba, hizo drama zenye unaleta, we are not going to buy them. You already failed. Na tumepata leak WhatsApp messages zako ukisabotage Gen Zs. I'm a very bitter man today, and I'm not going to lie low any soon. We need representations. We need oversight. Ona chanzo umeleta huko Mandera sasa. Mandera saa hizi imekuwa hostile. Al-Shabaab wamekaa hapo. Ati Wasomali wanatuambia wako ni matajiri Nairobi. Nyi matajiri wapi? Why can't you go and develop your area first? Fanya hiyo area ikue place penye mtu anaweza tamani kukua. Gavana analia. Amelemewa.
Na ndugu yangu, tuliona Wasomali walisema watolewe vetting juu hizi serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya nani, serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Moi, sorry, serikali ya Kibaki walikuwa wakiwadhulumu. Kupata ID ilikuwa ni shida. So tumeona wali celebrate wakati wenye walitolewa vetting, alafu tumemwona gavana wa Mandera jana analia. Unadhani ni kwa nini? Na hao ndio walikuwa na celebrate wakisema juu vetting imetolewa.
Hiyo ni jambo ya kutisha sana. Ni jambo ambayo inafanya hata mimi nikiongea hapa niko na uchungu. Jana sikulala. President na MPs ndio wametumess. Vetting must be back. Hata sisi tunafanyiwa vetting. Wao ni nani wasifanyiwe vetting?
Wasomali wamesema wamekuwa kinyanyaswa hizi miaka zote.
Wanyanyaswe. Kama wewe si Mkenya unafanya nini Kenya? We don't want militias. Kenya is not a battlefield. Kenya is the best capital. Nairobi is the best capital in the world. Tukisikia huko juu Mandera, Al-Shabaab wanatengeneza camp, training site camp. How do you feel as a media person? Don't you feel people are betrayed? That is why mimi kama incoming member of parliament, Embakasi East, I'm not going to be compromised. I'm not going to fall in cheap penny ukora hizo zenye tunapewa.
So kwa hivyo kulingana na wewe unaona hii mambo yote ya Al-Shabaab kuja kuoccupy Mandera imetokana wakati walitoa vetting.
Hiyo ndio mambo ambayo tunaona. Wakenya are not happy. This is not a laughing matter. Alafu utasikia mtu anakuja kutetea hiyo kitu inafanyika hapo ati anafuata 10 bila break. Jameni, Ruto utapass for the second time whichever way. I'm not a prophet. But you are going to have a very difficult house. The house which is coming is not going to be compromised. We are not going to fall cheaply into things that we cannot accept. Money cannot buy us. That is why sisi maGen Z tuliangusha finance bill. Lazima Kenya ichukue shape penye ilikuwa. Kibaki alisimama kidete. Maalshababu walikuwa wanalia wananyanyaswa. Lieni tu, bali Kenya ibaki na uhuru wake. Sovereignty of the people. And our boundaries must be respected. Kenya must be respected. Mandera is part of Kenya. We are not happy with the Somali leaders. Pesa mnaiba si mwende mjenge kwenu. We are not going to buy this anymore. And this is a sound warning. Wewe mwananchi ambaye mjumbe atakukujia huyu mwenye ako kwa parliament saa hizi akudanganye tena na shilingi 500 uharibu maisha yako. We have got the African Agenda 2063 which we have to achieve, eradicating poverty in Africa. It can be eradicated if corruption is still our business in the house. Corruption cannot sit with us in the same house. Tumekataa.
Vision 2030 imefika. Tumeachieve nini as a nation? What have we achieved? Corruption, extrajudicial killings, vitu mingi sana, mambo machafu nchi sana. We have to take a new direction. Na nikimalizia, nataka kuongea na watu wa Embakasi East. Mimi nawapenda. Niliona kile kisa cha moto ilitokea huko Mradi. Nawaambia pole sana. Na watu ambao waliathirika hata katika ile ya kwanza ambayo ilitokelezea. Lazima mimi mwenyewe nikiingia huko kama mbunge wenu, lazima mkuwe compensated. Don't worry. Don't get worried. Our hospitals are going to be functional. Mashule lazima tutajenga Embakasi East tena. Watoto bado watasoma. Bali tu msikubali wale watu corrupt kukuja hapa chini tena. It is not going to be business as usual. If you are a man enough and you feel that you are best fit in this race, kuja tuendelee mbele. Na mimi nilishasema Embakasi East inaongozwa na wenye wamesoma kama mimi hapa. Kuja uambie watu Embakasi East your track record, what is your background? Juu tumeona tangu babu aingie hapo Embakasi East imekuwa place nzuri sana. Mbona sasa tuiharibu saizi? We are not going to sell this constituency. This is my business and ni sisi, sio mimi, ni sisi. Tunakuja hapo, tunaenda kupeleka Kenya to the next level. Maneno ya Mandera, tunataka kusema pole sana.
Mkataa.
Watu wangu wa Mandera, tunawasikilizia.
Umewahi ona Dr.
We are feeling for you.
Koome ikiweka? Umewahi ona siku hizi ikiweka watu
We are feeling for you.
na media zake.
Kupata mtoto aende shule, ati wamekuwa evacuated juu terrorist anataka kuweka training site camp kwa shule.
Kimbia anachukua mic hapa kama anataka kuongea ujinga.
Ni jambo ya kutisha sana, ni jambo la kusitisha sana. So don't worry, the next parliament, I think it's the 14th or the 15th parliament, you are going to have representation. True representation. The power belongs to the people. The people first.
Wakaona wacha waende wanichomee chama.
Ni sisi, sio mimi. Asanteni sana na Mungu awabariki.